Okay. Yes,
Okay, unaishi wapi Adhiambo?
naishi Mukuru kwa Reuben. Yes.
Okay.
Yeah.
Na leo kuna wajamaa tunawapatia nyumba hapa, sijui kama nyinyi mlibahatika ama bado. Yako bado eh?
Hatukubahatika.
Haya, tutapangana na nyinyi. Unajua kuna application pale, wewe sasa umeapply kwa nini? Boma Yangu.
Hiyo sasa ndio sija apply.
Hapo sasa ndio umeniangusha. Ungekuwa umeapply hapo.
Lakini najua wewe ndio ufunguo. Najua hiyo maneno.
Lakini unajua sio wote watafika kwangu, lazima tuweke iwe balance kila mtu.
Wewe ndio ufunguo.
Sasa wewe hapo kwa nitaeleza jamaa moja hapa atakueleza vile ya kuapply. Sawa sawa. Lakini otherwise tumeshukuru sana. Hii hospitali itaserve watu wa hapa na vile vile majirani zetu hawa wote.
Kabisa.
Mimi nashukuru county government wameleta madaktari, tumeshajenga hii mjengo. Na wapi when will the facility here, wapi Hinga atuambie ama ni nani anajua?
Yes, so there is some modification that's being done on the architecture. So in another 2 weeks we are going to put beds.
Huyu mama anasema one month atakuwa tayari.
Yeah, so in one month we'll be able to deliver.
Atakuja pale.
Atakuwa hapa. Yes, sir.
Basi na unipatie report kwamba mambo yake ilienda sawa.
So yes, tutakupatia report. Hapa juu ni on the top floor.
Mama amesema anachelewesha, anataka kufanya maneno pale.
Yeah.
Anasema imebaki one month. Na wewe bado unazubaa. Utakaza bidii.
Yeah, so 2 weeks just architectural, yeah.
Nitakaza it is only hapa hivi juu.
Hapa juu.
Yeah, hapa juu tu ni there's you see they just need to fabricate it.
Yeah.
So
But we are ready. So we asked the county to give us what they need.
Yeah.
yes.
Yeah.
Alafu tuweke ndani.
Tuweke beds alafu nini.
Tuweke ndani. Yeah, but actually, Governor, ukienda uangalie, it should be operational actually.
Iko sawa. No, it's just a bit of, it's what we call a bit of service
It's a very big.
Then
design.
Yeah, they can.
huyu mama asikose mahali ya, si ndio?
Okay.
Otherwise, sasa nikuulize, umejua kuna mpango inaitwa Linda Jamii?
Hiyo bado SHA tu ndio najua na ndio niko nayo. Yes.
Umeregister kwa SHA?
Na iko active.
Iko active?
Yes.
Ukikuja unafanyiwa mambo vizuri na hakuna kulipa.
Kabisa. Sijalipa anything actually, sijalipa anything na
Very good, very good, very good.
Those are hospitals are walking walkout.
nimehudumiwa.
Yes.
Nairobi.
Yes. Very good.
Walking walkout.
Very good.
Nimehudumiwa vizuri sana.
Ndio.
Na nikafurahi na nikapenda na nikashukuru. Na nikasema kwa sababu leo nimekutana na wewe, huyu mtoto akizaliwa, kwa sababu nimeishi kutamani kukusalimia. Hata nilikuwa nimwambia mzee hiyo siku ya Jamhuri niende nikuone, akaniambia kwa sababu unashindanga kufaint, usiende. Usiende. Nikasema leo, nikasema huyu mtoto ni Destiny Connector kwa sababu ameniconnect leo nikakuta, sikujua kabisa.
Ataitwa aje?
Ataitwa Destiny Ruto. Kwa sababu ameniconnect na Destiny wangu, wallahi. Wewe ni Destiny.
Haya, haya, haya.
Na najua siwezi rudi nyumbani kama
Utanitafutia namba ya huyu mzee na mke wake, alafu tutapangana na hawa. Otherwise nakutakia heri. Sasa ujue kulikuwa na mpango zamani hapo ilikuwa inaitwa Linda Mama.
Asante sana. Ehe.
Lakini sasa tumeimprove.
Okay.
Inaitwa Linda Jamii.
Okay.
Kwa sababu tunataka wewe ukiwa mama, ukionekana tu umepata mimba, basi unaanza kushughulikiwa, unafanyiwa ile prenatal, Alafu pia ukijifungua serikali itagharamia, na vile vile mtoto vile anavyokuwa all the way, huyo mtoto sasa itakuwa ni shughuli yetu kuhakikisha kwamba afya yeye ako naye.
Okay. Okay.
Na pia sio yeye peke yake mtoto, wewe pia na mzee hapa.
Okay. Okay.
So ndio tumesema badala ya kulinda mama tulinde jamii, mtoto, mama pamoja na mzee.
Na tumefurahi sana.
Si namna hiyo? So we have improved pale kwa Linda Mama ilikuwa ni kiwango cha kulipa ilikuwa shilingi 2500.
2,500. Yes, sir.
Saa hizi tumefikisha ngapi?
10,600.
10,600. So tumeongeza ile gharama ambayo unaweza kupata ama tumeongeza ile malipo ambayo inaweza kupatikana wakati unashughulika na mambo yako ya Kushughulikia afya ya mtoto na pia huyo Destiny huyo na yale mambo mengine yote tutashirikiana. So ningependa kuchukua nafasi hii, Adhiambo, niwaeleze kina mama wengine wengi Kenya.
Yes.
Kuna wale wanaambiwa ati oh, sijui Linda Mama imetolewa. Mimi nataka niwaambie kina mama wote wa taifa letu la Kenya, Linda Mama imepanuliwa, sasa imekuwa Linda Jamii. Ile mapato ulikuwa unapata kwa Linda Mama sasa ni karibu mara mbili tatu ile inapatikana kwa Linda Jamii, kwa sababu tunataka kushughulikia Wakenya wote.
Okay.
Tunaelewana?
Kabisa.
Na vile umesema haujalipishwa kwa hospitali, hivyo ndivyo tumesema kama serikali, mama asilipishwe, mzee asilipishwe, bora umejisajili kwa SHA, hiyo kazi ingine tutang'ang'ana nayo, si ndio? Nataka nimshukuru gavana hapa kwa sababu unajua kuna kaunti zingine bado wanalipisha wananchi na wanajua ya kwamba malipo watalipwa na serikali. So hii malipo yote, hii mambo yote hawa madaktari wanakupatia na nurses, ujue ya kwamba gharama itakuja kwetu kama serikali, na ndio tumesema tunataka kuchukua nafasi ya kila mtu. Tunaelewana? Naelewana, Adhiambo? Very good.
Hata wale wakifika ambao hawajajisajili, when they come, you register them there, then
Tunawasajili hapa hapa. Yes. Alafu wanaendelea na mambo.
that's how we do it.
Sawa sawa.
Okay.
Nashukuru sana. Congratulations, eh.
Thank you so much.
Bas, ukipata huyu mtoto nitakuja kumuona.
Karibu sana.
Okay, mzee. Asante sana. Haya. Okay, my dear.
Nimeshukuru sana.
Asante. Oh my goodness. Sawa, asante sana.
So that's your seat.
Hello. How are you? Habari zenu? Hello. How are you, Junior? Habari yako? Very good, very good, very good, very good, very good. Habari ndugu? Very good. Hi. How are you? Very good. Habari?
Welcome.
Mukuru. Very good.
So, yeah.
Okay, naona mko na
Yes, I have a patient here by the name John.
John. Habari John.
Yeah.
Unasikiaje? Mwili haiko sawa? Okay. Umeshughulikiwa? Okay.
So he had an injury previously. He had been given a first tetanus toxoid.
Okay.
Today he was coming for the second one.
Okay.
Yeah.
You know that that is important, eh? Hata kama umekuwa sawa, lakini lazima uchukue the second nini. Ndio.
Actually, I have told him he's supposed to take 5 doses.
Yes.
Then the other one will come after 6 months. Then from there he'll be coming yearly until now he gets a full, yes.
Ndio sasa, yes, ndio usipate matatizo. Nasikia my friend, ndio upate immunity ya kutosha. Ulikuwa unacheza wapi ndio kupata injury? Oh, ulikuwa na ride bike. Okay. Ikateguka kidogo. Ah, okay. All right, very good. Na mom?
Nilikuwa nimeleta mtoto huku nutritionist amuone.
Ah, wamuone. Wameshajua kama hiyo nini wanafunganga kwa mkono. Wameshamfungia kwa mkono.
Amemfungia, amesema ako sawa na akani advise venye ninafaa kumpea chakula na kiwango yenye nafaa kumpea.
Ako sawa. Ndio. Ah, very good.
Yes, Your Excellency, inaitwa MWAC.
Oh, mwake.
Mid Upper Arm Circumference.
Oh.
He's a nutritionist, he's Hilam, and he's the one taking care of the patient.
Yes. Yes.
Actually, this room, we do two services, we do nutrition and child welfare, where we do immunizations. I forgot to introduce you to John.
Oh, this is your son? Yes. Okay, very good, very good, very good. So, I hope you will follow it up with the doctor so that he can complete the dose. Because if he doesn't complete the dose, it can be problematic. So he can develop a, what's that thing called?
Tetanus toxoid, yeah.
Yes.
Yes.
If you resistance.
Yes.
He can develop resistance.
Yes.
Si ndio? Okay, asanteni sana.
Welcome.
Good luck with all the things, the good things you are doing.
Thank you.
Ah, yeah. Asante sana.
Your Excellency, at Optimum, this facility is here. General facility.
Ade. Ade. Mtu Wa sindano anakuja hapa, unamshughulikia ule anapiga nduru.
Anakuja hapa. Namshughulikia, Nampea haki yake. Then sasa ataenda sasa akamaliziwa huko mbele sasa, akamilishe mambo ya SHA kila kitu sasa.
What is your training?
I'm a nurse.
You are a nurse.
Yes.
Okay.
Yes. My name, I'm Jane.
So
I'm a nurse by profession.
you're a, So in nursing, you're taught all that.
Yeah. Yes.
How to, where to,
How to, where to inject, where To, yes.
Yes. Yes, what the doses are. Na yale mambo mengine.
Kila kitu.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Karibu.
So mtasaidia watu wa hapa kwa Mukuru. Unajua hapa kuna watu wengi, wananchi wengi.
Yeah.
And you need to also help them to understand how they can register in SHA so that we can manage their costs.
Yes.
Yeah, this is a lower income community, so we need to support them.
Okay. We'll do that.
Si ndio?
Yes.
Si mtawaelezea?
Tutawaelezea kabisa.
Yeah. Asante. Okay.
Yeah.
Ah, very good, very good, very good, very good.
So they can take it.
Hello, how are you, my friend?
I'm fine.
So this is the lab?
Yes, this is the lab, Mr. President.
Yes.
Yes, I'm Richard Kiusia, the medical laboratory.
Yes, Richard, how are you?
I'm very fine.
Very good.
The medical laboratory technologist. Yes.
Okay.
Here we have the hematology analyzer, where we do all the blood infections, checking for anemia, lymphoma, and other blood tests.
Yes.
We have the biochemistry analyzer.
This one?
Yes.
Okay.
Where we do the kidney function tests and the liver function tests.
So what do you test, urine or what?
No, blood.
Blood.
Yes.
Okay. And then that one?
That is a centrifuge.
Okay.
Yes.
To assist you in the...
Yes, in yes.
How will you You will need to, so that anyway, by the time we complete this place, there will be minimum dust.
Centrifugation? Yes.
So that
Yes.
Blinds.
We have also
Next week they need to put up their desk. So for the dust.
Yes. Yes. Okay. Very good.
We have also the TB room where we do the TB tests.
Oh.
Yes.
Okay. So what does somebody do?
Yes.
How do you do the TB test?
We do using the sputum from the clients. We request.
Okay.
Yes. Then we examine. Yes. We have also the microscope for doing the urinalysis test to test for infections and also for malaria microscopy.
Yes. Yes.
And we also do stool analysis. Yes.
Okay.
Yes. This we have the Tibabu Health Management Information System.
Okay.
Which we are hopefully digitized. Yes.
Okay.
Yes, where we enter the lab tests, the results.
Yes.
Yes, and we send to the clinician.
And you send to the Okay.
Clinician. Yes.
Very good.
This specimen for TB.
For?
For TB.
So what are these? What are these?
Supposed to see something blue.
I can see it.
Yes.
Yes.
Those are bacilli, TB bacilli.
Oh.
Yes.
Okay.
Yeah, but it's stained already, so it's safe.
They are stained and safe.
Yes.
Yeah, it's stained and dry. So that's part of the routine.
Yes.
The routine package.
Yes. Yes.
So we ideally most of the specialists have
Okay. Emergency for now. Is this designed to be an emergency?
Yes, we plan in the future to have some privacy.
Okay.
Yes, but meanwhile, we will use it because we have the facility, we have the concentrator for oxygen, we have the emergency drugs in place.
Okay.
So we'll be able to attend emergencies.
Okay.
We also...
Is this part of the next program? Okay.
So we really appreciate what you've done in the hospital. We have a unit here. We are able to To mobilize the community around, we were able to see around 50 patients. So we look forward to the expansion so that we can serve the community. We really appreciate, yes.
And of course the expansion to the
The maternity and the, yes.
Up there, including the maternity.
Yes.
Great.
Thank
Most of the equipment here for now, the only thing that's not yet here is the ultrasound.
Yes.
Yeah, we don't have the ultrasound yet. An X-ray.
Hey, you want me to? Okay. Yes, Your Excellencies.